Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu. Hosana tena.
Kichwa cha somo ambacho tunacho kinasema kumtambua Bwana katikati ya nyakati ngumu katika siku za mwisho. Kumtambua Bwana katikati ya nyakati ngumu katika siku za mwisho. Kumtambua Bwana katikati ya nyakati ngumu katika siku za mwisho. Nyakati ngumu ni nyakati zilizobeba magumu magumu. Na tunapozungumza nyakati ngumu, sio nyakati ambazo unajua mwingine akilala tu njaa anasema nina nyakati ngumu. Nazungumza nyakati ambazo hata ukifikiri kwa akili zako huoni kama unaweza vuka hapo. Nyakati zinazokuweka njia panda. Nyakati ambazo unaweza ukaona kama vile maisha yako yamekoma. Nyakati ambazo unaweza kuona kama vile hakuna maisha mengine tena. Nyakati ambazo unaona ni kama vile kila kitu kimekufa. No direction. Hakuna mwelekeo tena kwenye maisha yako. Hizo nyakati ndizo naziita nyakati ngumu, nyakati ngumu. Nyakati ambazo akili za wanadamu hazina majibu ya maswali ulionayo. Nyakati ambazo ni kama vile unaishi kwa matumaini, lakini huna uhakika na maisha yako. Hizo zinaitwa nyakati ngumu. Na jana nilijaribu kukueleza juu ya nyakati ngumu katika siku za mwisho. Nikakuonyesha siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari sana. Na nyakati hizo zitakuwa zimebeba tabia tofauti tofauti. Neno nyakati maana yake ni wingi wa wakati. Wingi wa wakati. Neno wakati, kukiwa wakati huu na wakati ule na wakati ule na wakati ule, ukiunganisha pamoja ndio vinaitwa nyakati. Kwa siku za mwisho zitakuwa na nyakati mbalimbali kwenye maisha ya mwanadamu. Na niliweza kukuonyesha vitu kadha wa kadha. Na kwa nini Roho Mtakatifu anatufundisha hii kitu? Kwa sababu tunaishi ndani ya siku za mwisho. Yaani tunaishi katika siku za mwisho za siku za mwisho. Kuna watu walioishi ndani ya siku za mwisho. Sisi tunaishi ndani ya siku za mwisho za siku za mwisho. Kiswahili hiki kinaweza kueleweka. Yaani kuna vitu vinatokea sasa, usiexpect kwamba kuna kizazi kikubwa, kuna kizazi kijacho tena. Yaani wewe ndio kizazi kile ambacho ni cha siku za siku za mwisho. Kuna mtu ananielewa? Jina la Yesu libarikiwe. Yaani uko kwenye kizazi ambacho kinasubiria unyakuo. Sema unyakuo. Kwa hiyo hauishi kwenye kizazi ambacho kitakuja kizazi kingine kisubirie unyakuo. Wewe uko kwenye kizazi ambacho kilitabiliwa kitafunga nyakati. Sema kitafunga nyakati. Yaani unaishi kwenye kizazi chenye kubeba utimilifu wa nyakati za siku za mwisho. Sasa zile nyakati ziko nyingi sana. Na niliweza kukuonyesha jana vitu vinavyopita kwenye nyakati za siku za mwisho ambazo ni nyakati za hatari. Nikakuonyesha tabia za watu zitakavyokuwa. Nao watu sijui kafikiri wapagani wanasali kabisa kama wewe unavyosali. Nikakuonyesha zile tabia watu wenye kujipenda wenyewe, watu wenye kupenda fedha. Akili za watu utakuwa kila ukigusa hivi unakuta kwenye akili kumejaa pesa tu, hakujajaa kitu kingine. Watu watakuwa wanaongelea pesa, watu watakuwa wanazungumzia pesa tu. Ukikaa mahali unasikia tu pesa. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo nikakuonyesha Na niliweza kukusomea vifungu kadhaa, nafikiri nikusomea ile Timotheo wa pili ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea pale mpaka kama wa 9 hivi. Na niliweza kukusomea na kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3 mstari wa kwanza, anapozungumza juu ya kila jambo na majira yake na wakati kwa kila kusudi. Na nikakueleza namna ambavyo jambo linabeba majira, lakini wakati unabeba kusudi. Kwa kila jambo na majira yake, kila jambo na majira yake, kila jambo na majira yake. Yaani jambo lolote unalotaka kulifanya limebeba majira fulani. Ndio maana kuna aina ya matukio yanatafsiri majira, lakini kusudi halitokei mpaka wakati uliolibeba kusudi umetimia. Unanielewa ninachosema? Kusudi halitokei mpaka wakati uliobeba kusudi umetimia. Na ule wakati ukishatimia, wakati ukishatimia, wakati ukishatimia, lile kusudi lililobebwa na huo wakati lazima. Na ndio maana moja ya kitu ambacho shetani atapambana nacho kuhakikisha kwa watoto wa Mungu hawakai vizuri ni kuhakikisha kwanza anapigana na fahamu zao wasijue nyakati na majira wanayoishi. Lakini wakati mwingine atapambana na fikra zao waishi kama vile hawajielewi. Nikisema hawajielewi unanielewa? Maana yake hawaelewi nini kinaendelea kwenye maisha yao, hawaelewi ni majira gani. Ndio maana kuna watu wengi ukiwauliza sasa hizi, hivi unafikiri ni majira gani yaliyoko kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yako? Hawezi kueleza, hawezi kueleza. Na utakuwa umemweleza kitu kigumu sana. Kwa adui atapambana hapo. Na ukishashindwa kuzitambua nyakati, kwa sababu habari ya kutambua inahusisha ufahamu. Ukishashindwa kuzitambua nyakati, Biblia inaonyesha kwamba umekosa hekima. Kazi ya hekima mojawapo ni kutambua wakati, ni kutumia muda. Hekima inaujua muda. Hekima inaujua muda. Hekima inaujua muda. Ndio maana kwenye Waefeso Paulo analiwaambia kanisa la Waefeso, anasema msienende kama watu wasio na hekima. Msienende kama watu. Ngoja nikusomee kidogo. Waefeso ile sura ya 5. Waefeso sura ya 5. Waefeso sura ya 5. Waefeso sura ya 5 ule mstari wa 15 mpaka wa 16. Anasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Sasa angalia, anasema angalieni sana, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Anataka kusema nini? Anataka kusema hivi, mjiangalie, maana yake chukueni tahadhari juu ya mwenendo wenu. Chukua tahadhari juu ya mwenendo wako, usienende kama watu wasiokuwa na hekima. Analiambia kanisa la Efeso. Na unajua moja ya miji ya biashara, na Efeso pia ulikuwa mji mmoja wapo, na moja ya miji ambayo ilikuwa na upinzani wa nguvu za giza, Efeso. Efeso walijenga mpaka hekalu la mungu mke anaitwa Artemi. Na kwenye lile hekalu watu waliokuwa wanafanya ibada na kusimamia ibada za ile miungu walikuwa ni wanawake kwenye lile hekalu. Na ndio maana kulikuwa na changamoto sana wale wanawake waamini walipoamini, wanapoingia ndani ya kanisa, walitamani walete ile mifumo waliokuwa nayo kwenye ile miungu wailete ndani ya kanisa. Ule utaratibu Paulo asingekubaliana nao. Na ndio maana utakuta baadhi ya maandiko anawaambia mwanamke haruhusiwi hata kuhutubu, yani kusimama mbele hivi akasema haleluya, haruhusiwi kipindi kile. Sasa usipofuatilia historia kwa nini Paulo alifanya vile, unaweza ukaleta wanawake wa kizazi chetu ukasema wasiruhusiwe kufanya hivyo. Kumbe ni kwa sababu hujaelewa. Haleluya.
Na unaweza ukajiuliza saa nyingine ukifuatilia hadi wale wanawake wa kule, nafikiri ni Korinto, waliozuiliwa kwamba wafunike vichwa vyao, na kama hajafunikwa vichwa akate nini? Unanielewa? Sasa ukiwafuatilia wale wanawake kipindi kile kule Korinto, kahaba ili utambulikane kama kahaba ulitakiwa ukate nywele. Kwa wanawake wote mliokata nywele mngekutana kule Korinto, tungekuona huko sokoni. Sasa msinikasirikie jamani, mimi sinawapa elimu tu. Sisi wengine ambao tumesoma hivyo na kuchambua inabidi tuwaambie sasa. Na wewe ukatafute. Si sawa eh? Kwa hiyo umenisikia? Sasa sisemi kwamba ulivyokata na wewe ni kahaba, hapana. Nazungumza kule Korinto. Ndio sababu akazuia kwamba usije ukaingia una upaa, hakikisha umefunika kichwa chako. Amen, amen. Lakini haukuwa upaa kama huo mlionao nyinyi. Ule upaa ningekuletea picha hapa ndio ungeweza kuelewa ulikuwa wanakateje nywele zao. Kwa nini nimeeleza haya yote? Sasa kwenye kanisa la Efeso kulikuwa na mambo hayajakaa sawa. Paulo anapoona mwenendo wao, kuna wakati mpaka walikuwa wanashiriki mambo ya giza. Yaani mtu yuko kanisani lakini bado hajasahau mambo ya matambiko. Ndio kanisa la Efeso lilikuwa. Kwa hiyo ukisoma hii sura utaona mahali pengine amewaonya kabisa wasifanye ibada za sanamu, wasishiriki mambo ya giza kwa sababu wao ni wana wa nuru, kwenye ile wa Efeso 5:11. Sasa hii mstari tuliosoma anasema msienende, angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa nini anasema mkiukomboa wakati? Anasema hivi, maana yake mtu yeyote mwenye hekima lazima atajua kuukomboa wakati. Lile neno kuukomboa wakati, maana yake wakati unaweza kutekwa, wakati unaweza kutumiwa vibaya na vitu vingine. Sasa lazima ukiwa na hekima, hekima itakusaidia kukomboa wakati. Lakini tafsiri nyingine ya lile neno kukomboa wakati ni kuutumia muda vizuri. Hekima itakuongoza kutumia muda vizuri. Mnanielewa watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo moja ya kitu shetani anapambana nacho ni kuhakikisha fahamu zetu hazipokei hekima ya kujua majira na nyakati. Kwa hiyo ni kuhakikisha unaishi kiholela holela. Yaani wewe ni mradi tu umeamka, imefika jioni umelala, basi kesho utaamka tena. Lakini usijue kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Na zaidi wengine anawapumbaza kabisa, wanafikia mahali hata saizi nikisema tuombe, utaona watu wengi wakishughulikia matokeo. Yaani matokeo maana yake wanashughulikia vile vitu ambavyo vinaonekana kwa jinsi ya mwili. Ameshagundua sasa anaumwa, kwa hiyo anaomba kwa ajili ya ugonjwa, lakini hatafuti kujua kitu gani kilisababisha ugonjwa alionao. Kwa hiyo kama anaomba kwa ajili ya ugonjwa, maana yake anahangaikia matokeo, hangaiki vyanzo vya huo ugonjwa. Sasa anaweza akapata uponyaji kabisa, lakini ndio utashangaa amepona miguu iliyokuwa inamsumbua, baada ya muda unasikia kichwa tena kinamtesa, kwa sababu kilichoponywa pale ni matokeo na sio chanzo. Mmenielewa watu wa Mungu? Wangapi wananielewa? Amen, amen. Amen, amen. Sasa naomba niendelee mbele kidogo. Na ndio sababu sasa tunapojifunza masuala ya kumtambua Bwana katikati ya nyakati ngumu katika siku za mwisho, uwe na uhakika Mungu ataweka kitu cha hekima ndani yako ya kuzijua nyakati unazoishi na majira ulio nayo sasa. Na kuna namna atabadilisha mtizamo wako wa kupambanua mambo.
wa kuyatizama mambo. Hautayatizama mambo kwa jinsi wanadamu wanavyoyatafsiri, lakini utayatafsiri kwa jinsi ya neno la Mungu na utayatafsiri kwa jinsi ya ufahamu wa rohoni. Amen, amen. Sasa jana niliweza kukuambia vitu kadha wa kadha na nikakwambia tafsiri ya kumtambua Bwana ni kumpa heshima anayostahili, kunakotokana na kumjua yeye, kumjua yeye au kujua uwepo wake na kuruhusu uweza wake, nguvu zake, mamlaka yake, hekima yake kutenda kazi kwenye maisha yetu kwa imani. Nilikwambia jana kumpa heshima anayostahili kunakotokana na kumjua yeye. Huwezi kumpa heshima Mungu kama humjui. Kiwango cha heshima unachompa kinatokana na taarifa ulizonazo kuhusu huyo Mungu. Kwa hiyo kama una taarifa ambazo hazijakamilika, hauna ufahamu wa kutosha wa kumjua huyo Mungu yukoje, kuna heshima utampa. Nakwambia ukweli, kuna heshima hutampa. Unaweza usimpe heshima kabisa, na hasa unapokuwa kwenye nyakati ngumu, unaweza usimpe heshima. Na usipompa Mungu heshima, usipomtambua Mungu katikati ya nyakati ngumu, unaweza ukafikiri Mungu amekuacha au hayupo, kumbe yuko hapo hapo, yuko hapo hapo. Na nikakwambia jana, kuna maeneo ili uweze kusikia sauti yake lazima kwanza umpe heshima kwenye hilo eneo. Okay, unisikilize. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana anazungumza wazi, anazungumza habari ya Roho Mtakatifu ambaye ulimwengu hauwezi kufanya nini? Hauwezi kumtambua, lakini sisi tutamtambua kwa kuwa anakaa ndani yetu. Hasa ukizungumza habari ya Roho Mtakatifu au habari ya Mungu, mchungaji anafahamu kwa sababu yeye amepita kwenye theology. Kwenye theology kuna vitu tunaita the attributes of God, tabia za Mungu au sifa za Mungu. Mungu ana sifa ambazo nyingine ni za kwake peke yake. Viumbe wote aliowaumba hawana, hata malaika hawana, ni za Mungu tu. Na hizo sifa ziko kama 4 au 5. Lakini kuna sifa nyingine alizonazo au tabia alizonazo amewapa na viumbe wengine aliowaumba. Kwa mfano, tabia ya kupenda. Mungu anapenda, lakini amewapa na viumbe aliowaumba kama wanadamu, nao wanapenda. Tabia ya kuwa na upendo. Lakini kuna tabia nyingine nyingi tu anazo na viumbe alivyoviumba anazo. Lakini kuna tabia ambazo anazo yeye peke yake, na tabia mojawapo ninayotaka kusema ni hii, inaitwa omnipresent kwa Kiingereza. Omnipresence. Omnipresence maana yake Mungu yuko kila mahali. Kila mahali. Yaani hata wachawi wanaweza kunielewa. Wewe hujawa mchawi ndio kosa lako. Wachawi wako hivi. Sawa. Yaani kwenye vikao vyao vya wachawi kule wakikaa, Mungu yuko pale. Yuko. Yaani wamekaa kikao wanajadili kuua mtu na Mungu yupo. Kule kuzimu kule unakofikiri shetani anakaa, Mungu yuko. Na ndio maana ukisoma mistari ya Biblia, Daudi mahali pengine anasema hata nikienda kuzimu uko nako huko. Kwa hiyo Mungu yuko kila mahali. Ukienda mbinguni unamkuta, kuzimu yuko. Baani kule kwenye baa, ile baa unaona watu wamelewa, Mungu yumo mle. Yuko. Kule guest, kule kwenye danguro watu wanajiuza, wamekaa namna hii wanajiuza, na Mungu yuko pale pale, yupo. Yuko kila mahali. Umeona Mungu alivyo kila mahali, huwezi kumficha. Yaani ukisema nimezama baa Mungu anioni, yumo. Yuko kila mahali. Hiyo ndio tabia ya Mungu tu, na shetani mwenyewe hana hiyo tabia, hana, malaika hawana, ni ya Mungu peke yake. Sasa unisikilize, kwa nini nimekwambia haya? Unisikilize. Sasa kama Mungu yuko kila mahali, sisi ndio Yuko kila mahali. Kwa nini tusione baa mle kuna watu wanaingia, wengine wamekuja ni wachawi, wana maroho ya ajabu. Kwa nini tusione yale mapepo yanalipuka yanawatoka wakiwa baa? Kama yupo Mungu. Kuwepo na uwepo wa Mungu ni vitu viwili tofauti. Mungu yuko, lakini uwepo wa Mungu haupo pale. Hii nimezungumza kitu kingine. Yaani Mungu yuko, lakini uwepo wake, nikisema uwepo wake unanielewa? Yaani udhihirisho unaomtambulisha kwamba Mungu anaonekana hapa unakuwa haupo. Okay, haleluya. Kwa hiyo huo udhihirisho ndio tunakuja kuuona makanisani na kwa maeneo ya watu ya familia mbalimbali ambazo zinakaa na huyu Mungu, tunauona udhihirisho wake. Na ule udhihirisho tunapouona, matendo fulani ya Mungu yanaonekana. Sasa angalia, hasa kama Mungu yuko kila mahali, kwa nini asionekane kila mahali? Hapana, Mungu ataonekana mahali amepewa heshima. Haleluya. Unanisikia vizuri? Mahali anapopewa heshima, mahali wanapomtambua na kumpa heshima, hapo lazima aonekane. Na ndio maana mnaweza mkawa chini ya mti mkaamua kumtambua Mungu kwamba Mungu yuko hapa, na mkampa heshima na mkafanya ibada mahali pale. Utashangaa kitu cha ajabu sana. Utaona nguvu za Mungu, wala hakuna jengo la kanisa, lakini mko chini ya mti. Kwa nini utaziona nguvu za Mungu? Kwa sababu mmeamua kumpa heshima mahali hapo. Usipompa heshima Mungu hataonekana. Unanielewa ninachosema? Wangapi wamenielewa? Yaani ukinielewa huku mwanzoni, huko mbele hutapata shida. Hutapata shida kabisa. Kwa lugha nyingine ni hivi, unaweza ukasema, yaani nikijaga kanisani kwa kweli ninasikia uwepo wa Mungu kweli, lakini nikienda ofisini, yaani ofisini ni kukame, hakuna uwepo kabisa. Ukafikiri Mungu hayuko. Mungu yuko pale ofisini, yupo kabisa, ila udhihirisho wake unakutegemea wewe. Usipompa nafasi hapo ofisini, usitegemee Mungu kudhihirika, kwa sababu unapomtambua Bwana kwenye eneo hilo la ofisi, kwenye eneo lolote ambalo wewe upo, nakwambia Mungu ataonekana hapo, lazima aonekane. Sasa umuhimu wa kumtambua Bwana katikati ya nyakati ngumu, jambo la kwanza, nakupa pointi moja tu ambayo najua na tumeizungumza hapa. Amen, amen. Umuhimu wa kumtambua Bwana katikati ya nyakati ngumu. Pointi ya kwanza, unapomtambua Bwana katikati ya nyakati ngumu, itafanya ukuu wa Mungu kudhihirika au kuona utukufu wa Mungu. Ukitaka kuona utukufu wa Mungu katikati ya majaribu, jifunze kumtambua Bwana. Mpe heshima Mungu katikati ya maumivu, kwa sababu ukiwa katikati ya maumivu wengine wataanza kusema Mungu wako yuko wapi sasa? Na wewe ukiungana nao, wewe unafikiri ni wao, kumbe ni sauti za shetani. Mungu wako yuko wapi? Kama una Mungu si angekusaidia? Kama una Mungu si angesaidia familia yako? Lakini jifunze kumtambua Mungu, mpe heshima. Mpe heshima katikati ya mazingira magumu sana, magumu mno. Mpe Mungu heshima. Kitakachotokea, ukuu wa Mungu utadhihirika au utauona utukufu wake. Sasa ukuu wa Mungu unapodhihirika, kinachotokea ni nini? Ukuu wa Mungu unapodhihirika, ule ugumu uliokuwa unauona au mahali ulipokwama, njia lazima itapatikana. Unanielewa mtu wa Mungu? Ukuu wa Mungu unapodhihirika, mahali ambapo ulikuwa hauoni njia, njia lazima itaonekana. Njia lazima itaonekana. Na usifikiri unapofika kwenye nyakati ngumu shetani atanyamaza kimya, wala usije ukafikirie hivi. Unapokuwa kwenye nyakati ngumu, shetani atainua watu.
Ambao kazi yao itakuwa ni kutuma maneno kama mishale kwenye maisha yako. Yale maneno yanakuwa na kazi mbili. Kazi ya kwanza, kuleta hofu au woga ndani yako, hofu ya mauti. Kazi ya pili, kukukatisha tamaa, ambao wanapokukatisha tamaa lengo lao ni wakupe fahamu nyingine za kujijua sawasawa na wanavyosema, sio sawasawa na Mungu anavyosema. Haleluya. Okay, fungua Biblia yako kitabu cha Kutoka. Fungua Kutoka. Nilizungumza jana kidogo, nataka tumalizie hapo alafu nisikilize kwa makini. Fungua Kutoka. Ushuhuda niliokuwa nakupa ilikuwa ni kukuonyesha kwamba hakuna mazingira ambayo Mungu anaweza akashindwa kujidhihirisha. Ni ile tu hujampa heshima. Hata kama watu wote wanasema hapa ni pabaya sana, lakini Mungu anaweza kuonekana. Haleluya. Unanisikia mtu wa Mungu? Mimi nimeishi mazingira mengine ambao nilikuwa najaribu kila tukiamka asubuhi, wakati mwingine tunakuta tu mapaka yamekufa. Alafu watu wakija kuyakuta yale mapaka kwenye geti yamekufa, wanaanza kusema mchungaji, yalipotea njia, yalipotea njia. Na wageni wengine ambao walikuwa wanakuja, ulikuwa ukifika kwa bodaboda, kwa watu wa bodaboda, wakifika pale kwa watu wa bodaboda wakiuliza, wanauliza tu tuna sio, usifikiri kule hakuna wachungaji, yako na makanisa, lakini wakifika pale, ukitaka uje kwangu, sema tunataka kwenda kwa mchungaji, anakaa maeneo ya huku. Ukionyesha ukanda wa maeneo ninayokaa, ujue atakuleta mpaka nyumbani. Na usifikiri wewe uchungaji ulikujaje, mapaka yamekufa. Jina la Yesu libarikiwe. Mapaka yamekufa. Na usifikiri mapaka yalikufa kwa nini? Kwa sababu kuna wakati unaona maluelue, unaona vitu vya ajabu vinaendelea mahali unapokaa. Wewe unafikiri ni vitu vya kawaida, kumbe ni mtandao wa ulimwengu wa roho upande wa giza. Sasa unisikilize, Kutoka ile sura ya 14. Kutoka 14, wewe andika mstari wa kwanza mpaka ule wa 31. Mimi nakusomea mistari michache. Kutoka 14 mstari wa kwanza mpaka wa 31. Amen, amen. Sasa nisikilize. Mimi nakusomea mstari kuanzia wa 9 au tuanzie mstari wa 8. Anasema, na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Walitoka kwa ujeuri. Usije ukasahau hapo. Narudia tena. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Hawakutoka kinyonge, walitoka kwa ujeuri. Usisahau hapo, walitoka kwa ujeuri. Mstari unaofuata unasema, Wamisri wakawafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahirothi, kukabili Baal-Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao. Usisahau hapo, wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Kilichotokea ni nini? Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Usisahau hapo, wakamlilia Bwana. Amen. Mstari wa 11, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili sio tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Ni afadhali kuwa mtumwa kuliko kufa. Ndio lugha nyepesi hapo. Aya. Musa akawaambia watu, Msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Mstari wa 14, Bwana atawapigania ni nanyi mtanyamaza kimya. Mstari wa 15, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, waambie waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, na wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Na tazama, nami tazama, nitaifanya hiyo mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu, nami nitajipatia utukufu, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote na kwa magari yake yote na wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Mstari wa 19. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao, ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli. Napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakukaribia hawa usiku kucha. Haleluya! Sasa naomba unisikilize kwa makini. Pointi niliyokuambia, umuhimu wa kumtambua Mungu katikati ya nyakati ngumu. Unapomtambua Mungu katikati ya nyakati ngumu, utaufanya ukuu wa Mungu kudhihirika na utukufu wake kuonekana. Hasa nisikilize. Wana wa Israeli walipotoka Misri hawakutoka kinyonge. Mwambie jirani yako, hawakutoka kinyonge. Narudia tena, hawakutoka kinyonge. Biblia inasema walitoka kwa ujeuri, kwa jeuri. Maana yake kwa lugha nyingine walitoka kibabe, hawakutoka kinyonge. Kafuatilia Biblia yako. Biblia inasema hivi, si usiku ule wakati wanatoka hawakuondoka hivi hivi. Walimwambia Farao kwamba hatuondoki sisi peke yetu, tunaondoka sisi na watoto na mali zetu zote. Yaani tunaondoka na ng'ombe na kila kitu. Sasa angalia, ungeweza kusema basi wangeishia hapo mwalimu. Hawakuishia hapo. Musa akawaambia msiishie hapo, hawa wamewatumikisha sana hawa, nendeni mkawateke nyara. Sema kuteka nyara. Wakaanza kuwafuata, wanamwambia hey, go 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 go. Wakibisha hodi wale wa Misri wanamwambia ondokeni jamani, tutakufa wote. Anamwambia sikiliza, kabla tujaondoka, una dhahabu humo ndani? Mimi nina silver tu. Leta hizo silver, leta. Una masufuria mazuri? Leta, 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 leta hayo masufuria. Achukueni. Walichukua masufuria, wakachukua madhahabu, wakachukua fedha, wakaondoka kwa jeuri kibabe. Kasome Biblia yako. Walianza kuambia leta dhahabu, mtu anatoa dhahabu. Kwa nini walikuwa wanadai vile vitu? Kumbuka wamekaa zaidi ya miaka 400 utumwani wakiwa wanaizalishia ile nchi. Kwa hiyo hata vile ambavyo raia wa Misri walikuwa navyo vimepatikana kwa jasho la Israeli. Unapokuwa mtumwa, maana yake kuna vitu unafanya, jasho lako linamwagika, alafu wengine ndio wanafanya. Unanielewa ninachosema? Kwa hiyo unapotoka kwenye huo utumwa, usitoke kinyonge. Lazima utoke kwa jeuri, kwamba na kila kitu ambacho nikiwa mtumwa nilifanya kazi, shetani alikuwa anabeba, anawapa watu wake, anabeba uchumi wangu, anawapa watu wake. Sasa nataka ninapotoka kwenye hali hii ya utumwa, kila kilichozalishwa upande wa giza na kirejee kwenye maisha yangu. Ninateka nyara. Sio unatoka kinyonge, maadamu nimetoka, maadamu pepo limenitoka basi. Hakuna. Hakuna.
Hatutokagi kinyonge. Ndio maana unapopona ugonjwa usemi tu asante Yesu nimepona. Waliosababisha haya ugonjwa unarudi kwao mara 7. Hiyo ndiyo jeuri. Unanielewa nikisema jeuri? Hiyo ndiyo jeuri. Sio unaondoka tu kimya kimya. Watajuaje kwamba umetoka? Lazima uyarudishe yale kwao. Lazima urudishe yale kwao. Lazima urudishe yale kwao, na wao waone mambo ambavyo ni magumu. Unasema tu maadamu nimetoka sawa. Hakuna. Ndio maana mimi sikufundishi habari za kusema tu pokea kwa jina la Yesu. Hakuna kupokea, lazima ushughulike. Lazima upate ufahamu. Na nikikwambia omba, na wewe unaomba kibabe. Musa hakwenda kuwachukulia vyombo wana wa Israeli. Musa hakwenda kuwachukulia dhahabu. Musa aliwapa maelekezo. Wana wa Israeli wakachukua hatua. Na mimi ninakupa maelekezo ili wewe utakapoingia uchukue hatua. Unaposema natoka ni kwa sababu umeelewa, kwa sababu umeelewa kwamba lazima nitoke kibabe, sio kinyonge. Mimi ni wa hivi hivi, wewe ni wa hivi hivi. Nani aliyesema? Amesema nani? Nani amesema? Haleluya, watu wa Mungu. Biblia inasema wakatoka kwa jeuri. Walipotoka kwa jeuri, Wamisri wanabaki nyuma wamezinduka, na Mungu akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, kwa sababu hawajaamini kwamba hawa ndugu wametoka. Wewe usije ukafikiri hata nikikuombea hapa ukafikiri wale wachawi wataamini kwamba umetoka. Hawataamini kama umetoka. Hawaamini kama umetoka. Ndio maana kwenye ulimwengu wa roho wale wanao waombaji wanaelewa hizo roho tunaitwa roho za mafuatilio. Yaani mtu ametoka lakini zinasema hakuna, tuko naye. Sasa hizo ndio zinasababishaga magumu. Nasema kwa nini mwalimu? Sikiliza, Mungu akikutoa. Kwa nini unafikiri Yesu alikuwa anawaambia akimponya mtu anamwambia usitende dhambi tena? Mungu akikutoa anataka atembee na wewe. Sasa utamjuaje Mungu? Lazima akupitishe kwenye tumitiani kidogo. Ukitoka hatua kadhaa, ukitembea ukisema na saizi nalala usingizi vizuri, aha, anasubiri miezi mitatu ijayo. Ukipiga hatua kadhaa lazima ukutane na bahari ya Shamu, my friend, ambayo itakuonyesha kwamba Mungu yupo au hayupo. Unafikiri wana wa Israeli wangetoka pale alafu hao mpaka Kanaani ingekuwaje kichwani? Ingekuwa mijinga mijinga. Kwa sababu Mungu kukutoa na kutoa dakika moja, lakini kutoa ujinga ulioko kichwani mwako humo inabidi atumie miezi ya kutosha. Kuwatoa wana wa Israeli Misri ulikuwa ni usiku mmoja tu walitoka Misri. Kuitoa Misri ndani ya wana wa Israeli ilimgharimu miaka zaidi ya 40. Wengine hawajanielewa. Yaani wana wa Israeli kutoka Misri, tumeanza safari usiku mmoja. Kuitoa Misri ndani ya wana wa Israeli, kutoa utumwa ndani ya wana wa Israeli miaka 40. Yaani wewe ukienda kumchukua nyani pale polini pale ukaja ukamweka hapa kwa mchungaji pale, ni dakika 0 tu. Sisi tunaenda kuwinda tule polini. Siku moja tumemkamata nyani, tunakuja kumweka. Sasa utoe msitu ndani ya nyani. Nakwambia akikaa kwa mchungaji mle kwenye zile sofa, atakuwa anakaa juu ya sofa. Analuka anaenda kukaa juu ya TV. Yeye anaona, yeye unaona sofa, yeye anaona miti. Kuna mtu ananielewa anachosema? Bwana asifiwe. Kamkute Mkristo ambaye amepitia utumwa, shetani alionea maisha yake sana. Kumwombea, kumtoa kwenye vile vile vitu ni dakika 0. Nguvu za Mungu zikipita pale anatoka. Lakini kutoa fikra za utumwa alizokaa nazo kwa miaka 20 ni ngumu sana. Inabidi Roho Mtakatifu afanye kazi kubwa. Ndio maana unasikia mtu anasema nilifunguliwa kabisa, lakini ile hali imerudi. Sio kwamba inarudi, ni zile fikra ulizo nazo ambazo hazitaki kutoka huko ndani. Sasa nini jioni ya leo nisikilize. Walipotoka kwa jeuri, maandiko niliyokusomea, Farao akaamua kuwafuata. Hasa angalia ule mstari ambao nilitaka uone kwa makini. Anasema hivi, hata anasema ule mstari nafikiri ni wa 10. Anasema Anasema hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua nini? Wakainua macho. Walipoinua macho, Biblia inasema na tazama, wakaliona nini? Wakaona jeshi. Wakaona jeshi. Usisahau, wakaona jeshi la adui linakuja. Hawakumuona Mungu kwanza, walianza kuliona jeshi. Nisikilize. Wanaliona jeshi. Mungu aliyesema nao kwamba tokeni Misri, hawakumuona. Lakini wakiwa safarini wakaliona jeshi. Na kwenye safari hii kumbuka, wamefika mbele, wamekwama. Kuna bahari ya Shamu. Alafu Mungu amemwambia Musa, wekeni hapo kambi. Wamekaa kambini. Alafu wanaona, kumbuka kule ni jangwani, wanaona vumbi. Kuchunguza namna hii, wanaona majeshi ya Farao yanakuja. Walipoona majeshi ya Farao wanakuja, kilichotokea cha kwanza ni nini? Fuatilia kwenye Biblia. Kilitokea kitu gani? Biblia inasema wakafanya nini? Wakafanya nini? Yes, ndo nitakusema hicho. Wakaogopa. Usawi neno. Wakaogopa. Kwa nini wanaogopa? Wameliona jeshi la adui kabla ya kumuona Mungu aliyewatoa Misri. Wakaogopa. Ile hofu ilipoingia, ule uoga ukuwa uoga wa kawaida, ule uoga ulifungulia roho moja hivi. Inaitwa roho gani? Roho ya mauti. Walipoogopa tu, angalia, baada ya kuogopa nini kinatokea? Walifanya nini? Hawakumlilia Musa kwanza, walimlilia Bwana. Wanamlilia Bwana lakini wakiwa wameogopa. Maana yake wanaenda mbele za Bwana. Bwana anapotazama kwenye mioyo yao, anaona mioyo yao inaona maadui, haimuoni Bwana wanayemlilia. Yaani kuna mtu hapa nikimwambia omba sasa, akifunika macho hatamuona Bwana, ataona ugonjwa alionao. Hatamuona Bwana, ataona umaskini alionao. Hatamuona Bwana, ataona mateso alionayo. Kwa hiyo unapolia hamuoni Bwana, unaona mateso ulionayo. Kile kinachokufanya uone mateso ulionayo ni ule uoga, kwa sababu mateso yalitangulia kabla hujauona uweza wa Bwana. Kwa hiyo unapoyaona yale mateso, kinakuwa ni kikwazo cha Mungu kujibu kilio chako. Walipolia Bwana alisema, hakusema? Nakuuliza, walipolia hapa wakamlilia Bwana, unaona Bwana akisema? Bwana amenyamaza. Amenyamaza kwa sababu Mungu sio kama mtumishi mimi hapa. Mungu ni Mungu. Unapoenda kulia haangalii kile kilio, anaangalia kwenye fikra, anaangalia kwenye moyo, anaangalia kwenye roho yako, alafu anakuta Mungu hayupo, wako maadui. Alinyamaza. Walipoona amenyamaza, hawakuishia kolasi pale, kwa sababu bado kumbuka, uoga unawasumbua. Na wanasema, mwalimu, kwani ule uoga uliletaje roho ya mauti? Angalia wanapomlilia Musa, wanakwambia Musa, haya sio maneno tuliyokuambia wewe kwamba tuache tuwatumikie wa Misri? Ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufanya nini? Kuliko kufa. Manake kwa lugha nyingine, walipotazama kwa jinsi ya nje, walipoona wale maadui, kilichozaliwa ndani ya mioyo yao sio kuokolewa, kilichozaliwa ni kifo. Kwa unakutana na wana wa Israeli wanalia, lakini wao wanajiona wameshakufa tayari. Yaani wanajiona, na kibaya zaidi wameshaona hadi makaburi yalivyopangana. Kwani kule Misri ya kukua makaburi, mpaka unataka tuwe na makaburi hapa jangwani. Maana yake wanaona wamesha, yaani umewahi kuona mtu ajafa, ameshajiona yuko kwenye sanda, ameshajiona watu wanakula kande, wanakula pilau, alafu anajiona amelala. Alafu mwambie huyo mtu kwamba Yesu anaweza, hasikii Yesu, yeye anaona sanda. Unanielewa ninachosema? Wangapi wamenielewa? Hasa unasema mwalimu, nataka kutujifunze nini? Nisikilize. Hao walilia, Mungu hakusema kitu. Lakini wakati wanamlilia Musa, wanasema tulikwambia tuache tuwatumikie wa Misri. Angalia Musa alichowajibu. Alisema hivi, nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni. Angalia huyu kiongozi anasema nyamazeni, nyamazeni. Hao wa Misri mnaowaona hamtawaona milele. Bwana atawapigania na ninyi mtanyamaza.
Napenda hii sentensi. Anasema mmeona wa Misri, eh? Mmeona. Ni kama vile uko mbele ya Musa, unamwambia Musa, si tulikwambia? Alafu Musa anakuambia, kwani umeona nini? Unasema nimeona wa Misri wanakuja kutuua majeshi. Anakuambia wewe sikiliza, hao wa Misri unaowaona hautawaona tena milele. Yuko Bwana ambaye hamjamuona, ila mimi ninamuona. Yuko Bwana katikati yetu ambaye wewe hujamuona, lakini mimi ninamuona. Huyo Bwana atawapigania, nanyi mtanyamaza kimya. Sasa unisikilize, lile neno hakutumwa na Mungu, wala Mungu hakumwambia waambie wana wa Israeli nitawapigania. Yeye ndiye alitamka. Unasema kwa nini alitamka mwalimu? Yeye anamjua Bwana. Wako kwenye wakati mgumu, lakini yeye anamuona Bwana. Wenzake wanawaona maadui, yeye anamuona Bwana. Unaona utofauti wake? Na alijua kwamba iko nguzo ya wingu hapa, yuko malaika hapa, Bwana yupo katikati yetu, na ni Bwana aliyeniambia tuweke kambi hapa. Bwana hawezi kuniambia nikae hapa alafu awaangamize watu wake, haiwezekani, impossible. Huyu siye Mungu ninayemjua. Yaani ni kama Musa anasema namjua Bwana, nyinyi watu, namjua Bwana aliyeniambia tukae hapa, hawezi kutuangamiza, kuna namna atafanya. Na ndio maana baada ya kusema lile neno hakunyamaza kimya, na yeye akaenda kulia mbele za Bwana. Ni kama vile analia, anasema Bwana wangu, Bwana wangu, nimewaambia watu wako kwamba utawapigania, lakini hukunituma. Ninachojua uko hapa, najua unaweza kufanya. Huku we Mungu, ninaomba jidhihirishe, jifunue. Unajua Mungu akasema, kwa nini unanililia? Kumbuka wana wa Israeli wamemlilia Bwana, hajasema. Musa amelia, Bwana akasema. Unaelewa hizo tofauti? Kwa sababu huyu analia, wana wa Israeli wanalia, lakini hawamtambui Bwana. Musa analia, lakini anamtambua Bwana. Katikati ya nyakati wote mtalia. Unasema mwalimu, kwani na wewe unaliaga? Naliaga. Naliaga. Lakini vilio vyetu vinatofautiana. Wewe unalia unasema uko wapi Mungu? Mimi nalia nasema najua uko hapa. Najua uko hapa. Na ndio maana niko kukufundisha hapa. Hakuna aliyevaa roho, wote wamevaa mwili. Hata awe na upako kiasi gani, amevaa mwili. Kuna saa atalia, kuna saa atalia, lakini kilio chake na cha kwako ni tofauti. Analia kilio kama cha Musa, na kabla ya kulia ameshatangaza, ninajua mtetezi wangu yu hai, atasimama juu ya nchi na atanitetea. Hata kama milima imesimama kama michongoma kwenye maisha yangu, lakini Bwana atapasua njia. Anatamka, anatamka, alafu anaenda mbele za Bwana analia, anasema nimekushuhudia ya kwamba unauweza. E Bwana, na ujulikane ya kwamba unauweza. Unaelewa Mungu alichomwambia Musa? Akasema, Musa, kwa nini unanililia? Mkononi mwako umebeba nini? Akasema nimeshika fimbo. Akasema kainyosha hiyo fimbo mbele ya bahari. Na baada ya kumpa hayo maelekezo akasema, sikiliza, sikiliza Musa, mimi nataka ni utukufu wangu uonekane juu ya Farao na juu ya majeshi, na Misri wote wajue ya kwamba yuko Mungu. Kuna magumu unayapitia, kumbe Mungu anataka ukoo mzima ulikozaliwa wajue ya kwamba yuko Mungu kwenye maisha yako, wajue ya kwamba yuko Mungu kwa huyu mama. Kuna mambo wanaweza wakakufanyia, Mungu anaweza akaruhusu hata wachawi waguse vitu fulani kwenye maisha yako, lakini lengo sio kukuangamiza. Mungu anataka wajue ya kwamba yupo kwenye maisha yako. Wanapofikiri wamekufunga, wanapofikiri wamekuwa na kuangamiza, wasijue kwamba yuko Bwana kwenye maisha yako. Kwa unachohitaji sio kuangalia wachawi, usiangalie wachawi, usiangalie magonjwa, usiangalie Huyu ndiye Mungu ninayekuambia hapa. Cheki kinachokuuliza ni nini? Uoga ulio nao. Uoga ulio nao. Mimi ndio basi tena. Ndoa yangu ndio basi tena. Maisha yangu ndio basi tena. Nani kasema? Nani kasema? Amesema nani? Alafu ukikuuliza umeokoka? Nimeokoka. Kwa hiyo yani sijui hata itakuwaje mwalimu. Wewe ungejua hali ninayopitia, mimi ndio basi tena. Nina madeni yasiyolipika. Nani kasema? Wewe sio wa kwanza kuwa na madeni yasiyolipika. Tumishi, nina hadi vidonda vya tumbo kwa mawazo nilio nayo. Nani kasema? Nani kasema utabaki hali hiyo? Nani kasema? Fikiria wakati Musa anaambiwa na Mungu, ungekuwa wewe ungesemaje? Musa hajawahi kusikia Mungu amepasua bahari. Hili lilikuwa tukio la kwanza. Ungesemaje? We bahari ipasuke, maji yamesimama kama ukuta, alafu anakuambia tembeeni. Unaona maji yanazunguka vuu, alafu unatembea chini. Si ungesema sasa Mungu anataka atuzike huyu. Sasa hii ni nyingine. Jina la Yesu libarikiwe. Ungesema Mungu sawa, najua unafanyaga makubwa, lakini kitendo cha kupita baharini naogusa kabisa maji, naona vuu yanakuja huko vuu, yanakuja yanasimama vuu, yanarudi. Kwa nini Musa alikuwa na ujasiri na kuambia wana wa Israeli twendeni? Usifikiri ilikuwa rahisi kuingia. Wewe tatizo ukuwepo. Ngoja nikueleze sasa mimi. Wewe si ukuwepo bwana. Sikiliza sasa habari ilivyokuwa. Wamesimama pembeni hivi, alafu Musa amenyosha mkono. Unaifahamu bahari? Unayafahamu maji wewe? Wangapi wanayafahamu maji? Sasa unaweza nikawa naongea maji kumbe hamyafahamu. Unayafahamu maji? Punga mkono namna hii. Umewahi kuona mto? Umewahi kuona bahari? Umewahi kujaribu kuingia kwenye yale maji? Umeona maji? Yale maji yanaweza akakuacha salama? Sasa ngoja nikupe habari ilivyokuwa. Musa ananyosha mkono hivi, wana wa Israeli wamekaa kule wanaangalia. Anaponyosha hivi wanashangaa kimbunga kinakuja, inakuja ile tufani. Umewahi kuona ule upepo unazungusha hivi, ni kama unazunguka hivi? Ndio ulioshuka baharini namna hii. Afu maji yanazunguka yanapanda kama mlima juu. Afu wanaona hivi. Hey, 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 hey. Afu njia inapasuka. Wamekaa pembeni wanaona. Wanaona namna hii. Njia inapasuka. Alafu wanaona, wanashangaa maji yamesimama juu kabisa. Alafu hapa katikati kuna bonde, maji yamesimama kama mlima. Alafu Musa anawaambia Johnny, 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 twendeni. Wengine wakashika, unasemaje? Wewe utakuwa una akili timamu Musa. Tunaogeleaga kule mto Yordani, lakini huu sio mto Musa, hii ni bahari. Na ndio maana Mungu alifanya iwe bahari isiwe mto. Ungekuwa mto angesema mbona Yordani tumeizoea? Akasema bahari. Wangapi wananielewa ninachosema? Mungu hawezi kukuletea kikwazo ulichokizoea kwa sababu hutamtambua Mungu. Kikwazo ambacho akili yako inagoma, inakataa. Wanasema tunafahamu mto Yordan, lakini hii ni bahari Musa, hii ni bahari. Usifikiri ilikuwa rahisi. Hasa akawaambia chagueni mapanga ya Wamisri. Mungu huyu aliyefanya haya anashindwaje? Anashindwa na nini? Anashindwa na nini? Anashindwa na nini? Anashindwa na nini? Anaweza akaruhusu wachawi wakakuzika kama walipanga kukuzika, wamechimba na makaburi wakisema tumeshazika hatima yake, tumeshaharibu maisha yake, huyu binti ni wa kuangamia, hii familia itaangamia. Mungu anaweza akaruhusu uangamie. Huyu Mungu ambaye tunasema habari zake. Ndio maana nakwambia jifunze kumtambua, na kuanzia jioni ya leo lazima umwambie Mungu, nimejua sitaogopa, sitaogopa kama wana wa Israeli. Naacha kuogopa, naacha kuogopa. Hata kama mambo ni mazito usiogope. Hata kama madaktari wamesema wewe ni wakufa, sikiliza, hautakufa. Kwa nini? Mungu uliye naye ni mkuu sana. Hata kama kanuni zinakataa, lakini Bwana anaweza fanya njia hapa mahali ambapo akili inagoma, Yesu ana njia ya kufanya. Simama kwa miguu yako. Unajua kuna vitu utaelewa sasa vimeanza kufanyika kwenye maisha yako. Unachohitaji ni kumtambua Bwana. Mpe heshima. Mpe heshima Mungu aliye hai. Mpe heshima Mungu aliye hai. Orabash, nimesikia neno lako. Nimesikia neno lako. Kuna maeneo mengi Kwenye maisha yangu nimeyaona mabaya, nimeona maadui, nimeona magonjwa, sijakuona wewe, sijakutambua wewe. Kila nikilala, wazo linalonijia ni juu ya mabaya yanayotesa maisha yangu, ni juu ya mateso niliyo nayo kwenye maisha yangu. Haliji wazo lako, sikuoni wewe Bwana. Jioni ya leo nimesikia neno lako. Kuna namna iko hofu kwenye maisha yangu, uko uoga kwenye maisha yangu, uko uoga kwenye maisha yangu. Unirehemu e Bwana, unisamehe e Bwana, eneo lolote nililodharau, nililokusalau, sijakupa heshima, nikafikiri haya mabaya yataniangamiza, haya mateso yataniangamiza, nikasahau kabisa ya kwamba uko Mungu unayeweza kuniponya na kunitetea. Ee Mungu uliye hai, naomba unirehemu, naomba unirehemu. Jioni ya leo nahitaji msaada wako. Nataka upaze sauti yako kwa nguvu sana. Kwa nini sauti yako? Kwa sababu sauti yako